Niliweza kuzungumza awali na mkurugenzi, lakini pia nimeweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na katibu wa jimbo la Ilala ambaye pia ni mshiriki katika semina hii ya vijana katika eneo hili la Pwani, hasa maeneo ya Kibaha. Katibu, karibu sana.
Asante.
Naam, katibu, tumeona vijana wako wamejitokeza kwa wingi, labda hili tupe siri ya mafanikio.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu siri ya mafanikio katika jimbo letu la Ilala tulihamasisha vizuri na vijana wamekuwa na mwitikio mkubwa, ndio maana tumeweza kufika kwa wingi.
Na mnazungumziaje kuhusiana na mitihani hii ambayo wameifanya?
Kuhusiana na mitihani nafikiri kwamba tumejiandaa tu vizuri kiasi kwamba tunaweza tukatoka na ushindi mkubwa tu kutokana na maandalizi ambayo tumejiandaa, maana tunajiamini.
Na katibu, kwamba ni mtendaji mkuu wa CAG, lakini pia ni mhamasishaji.
Yes. Yeah. Ndio.
Naam, tumeona katika baadhi ya kanda vijana wamekuwa wachache kujitokeza, labda hili unafikiri nini shida?
Ninafikiri tu changamoto inakuwepo kwenye kuhamasisha, lakini sisi tumepata mafanikio kwa sababu tulihamasisha, alafu tukawa karibu kufuatilia, na ndio maana tunaona kwetu sisi kama jimbo la Ilala wamekuja kwa wingi. Sasa issue inakuwepo tu kwenye uhamasishaji. Sasa siwezi kusemea kwa upande mwingine kwa sababu wao nao wana uhamasishaji wao na sisi tuna uhamasishaji wetu.
Wito wako nini?
Naam.
Wito wako?
Wito wangu.
Ndio.
Wito wangu ni kwamba kwenye kazi yoyote ambayo ya huduma au nafasi ambayo ukiipata unatakiwa uchukue uhamasishaji mzuri na utendaji mzuri sawa sana kadiri ya ile nafasi uliopewa.
Asante sana. Na mtazamaji wa Injili Online TV, kama unaweza kumsikia ni katibu wa jimbo la Ilala, ambapo pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kufanikisha kuweza kuwashawishi vijana wengi kufika katika semina hii ambayo pia kuna kambi na vijana wamejifunza mambo mengi. Labda katibu, unaweza kutueleza nini faida ya kuja kwenye kambi na kuweza kupata semina?
Ziko faida za namna tofauti tofauti. Unapokuja kwenye semina kuna masomo mazuri yanayoweza yakawajenga vijana, na yamkini yale masomo kwanza kuna walimu wazuri, alafu pia walioandaliwa na kambi hili la kanda, alafu pia kuna masomo mazuri ambayo yanaweza kumtoa kijana au mwana CGM kwa namna moja akatoa hatua moja kwenda nyingine kutokana na jinsi ambavyo watakavyofundishwa na ule upokeaji.
Asante sana. Naam mtazamaji, huyu ni katibu wa jimbo la Ilala kwa upande wa vijana. Mungu akubariki sana.
Asante.